Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, tukiwa bado tunaendelea na darasa zetu mbalimbali za adhkar na dua pamoja na vipindi vingine mbalimbali katika darasa zetu hizi. Leo tunakwenda kukuletea dua ya kumsomea mtu mwenye hasira, kumtuliza mtu mwenye hasira. Aidha pengine mtu mwenyewe ni bosi wako kazini, aidha pengine ni mkeo katika ndoa au ni mumeo katika ndoa, au pengine mtoto ana baba au mzazi ambaye ana hasira sana, au mwalimu shuleni huwa anakujia kwa hasira sana. Basi ukimsomea kisomo hiki, wallahi ladhimu, anatuliza kabisa hasira zake hizo. Na hii sana sana ni walenge sana wale watu ambao wapo katika sehemu za kazi, lakini wakuu wao wa kazi, wakubwa wao wa kazi mara nyingi wanakuwa ni watu wenye hasira, watu wa kufoka mara kwa mara, kiasi kwamba mpaka anafikia hatua na kunyima raha. Au mfano uko ndani ya ndoa mwanamama, lakini bahati mbaya una mwanamume ambaye anagubu kweli kweli, yani yeye akifika ndani ni kufoka tu. Kipata mwanamume kama huyo na mtihani mkubwa sana. Au mfano mwanamume ameoa mke, lakini mkewe wallahi ladhimu ana mdomo, yani nafikia hatua mwanamume mkewe anampenda, lakini anakwazika na ile hali yake ya kuwa kisirani sana, hasira sana, mdomo sana, lakini mkewe anampenda. Basi chukua hii leo naikupa, nenda kamtulize biidhnillahi taala. Nitakusomea hizi aya na majina ya Mungu, alafu nitakuelekeza unafanyaje jinsi ya kumtuliza huyo ambaye kwamba ndiyo mkeo, lakini au ndio mmeo au ndio bosi wako katika sehemu ya kazi. Lakini ni vizuri yule unayemtuliza upate na namba ya jina lake, upate na namba ya jina lake. Hizi namba unazipataje? Katika hurufu la abjadia ndio utapata hizi namba, bi maana zile alifu, b, t, f mpaka ye, zile zote zina namba zake zile, na majina yetu sisi ndio yanatokana na humo. Mfano mimi Ali, wakipiga hesabu napata kama 100 hivi, kitu kama hicho, kama 110 hivi, kitu kama hicho. Kwa hiyo unapiga hesabu wewe jina lako ni namba gani, alafu unasoma kwa idadi ya jina lako. La pengine ule unamtuliza, unapiga hesabu, je, huyu jina lake labda ni Fatuma. Fatuma namba ngapi? Unapiga hesabu unaipata. Kiipata basi utaisoma kwa idadi ya namba ya jina lake. Kwa hiyo hii unaweza ukafanya wewe mwenyewe, na kama huwezi basi unaweza ukamtafuta mtu akakufanyia, akakusomea, na ukamwambia na nataka mimi kutuliza ni fulani, basi akakusomea biidhnillahi taala, na wala haina shida yote katika hilo. Twende nikakuelekeze sasa jinsi ya kufanya na jinsi ya kusoma. Twende nikakuelekeze jinsi ya kufanya na jinsi ya kusoma. Utaanza na aya hii inayosema qulna ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Qulna ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Hiyo ni ya mwanzo. Alafu ya pili utasoma laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma ghanimtum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim. Nyingine utasoma fa in tawallahu faqul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Nazirudia tena hizi aya. Ya mwanzo utasoma qulna ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Ya pili utasoma laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma ghanimtum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Alafu nyingine utasoma fa in tawallahu faqul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hizi ni aya tatu ambazo zinapatikana ndani ya Qur'an. Hizi aya unafanyaje sasa? Hapo nisikize kwa makini sana.
Kwanza nimesema utasoma kwa idadi ya namba ya yule ambaye unaitaka wewe atulie. Na hizi namba kama hautazijua utanitumia message, bwana mimi nataka nimsomee mtu wangu jina lake ni hili, nitakutajia namba yake na jinsi ya kumsomea inshallah biidhnillahi taala. Sasa ngoja nikuelekeze namna ya kufanya sasa. Na kabla sijakuelekeza ndugu zangu, niombe, nimesema toka juzi kati kwamba wifi inaitumia bando lake limeisha. Bando lake limeisha. Nilikuwa naomba mpenda kheri mmoja inshallah atuwezeshe mwezi huu kulipia ili tuweze kuleta darasa zetu, kurusha vipindi vyetu, kwa sababu bila kutumia kifaa kile inakuwa ni ngumu sana kutoa darasa mara kwa mara kama hizi kutokana na gharama za mabando. Hii bando ni shilingi 70,000, ni 70,000. Kwa hiyo mwenye uwezo huo basi anaweza akawezesha mwezi huu walilahi alhamdu tukaweza kulipia. Leo ni siku ya Jumapili ya tarehe hii 13, nafikiri kesho Jumatatu 14 bando letu linakuwa limekwisha. Kwa hiyo naomba inshallah Allah akipenda, akipatikana mpenda kheri huyo basi afanye hivyo biidhnillahi taala ili tuweze kulipia bando hilo. Gharama yake ni shilingi 70,000 inshallah. Na kama atapatikana mtu huyo basi namba ya kunicheki ni 0788 90 51 51. Hiyo ni Airtel, na Voda ni 0793 052 052. Hizi aya utachanganya na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni Rahim. Utasoma ya Rahim mara 100, ya Raufu mara 100 na ya Karim mara 100. Hizi aya utazisoma kwa idadi ya namba ya jina yule ambaye unayemsomea. Kwa mfano jina lake labda likiwa ni 100, basi hizi aya utazisoma mara 100 kwa pamoja. Lakini kwa tunasoma mara 100, utasoma ikifika mara 50, chukua makaa ya moto yale, yaani ule moto mkaa, ule mkaa moto, alafu chukua na maji ya baridi. Utakuwa unasoma, ikifika mara 50, chukua yale mkaa moja unaitumbukiza katika yale maji ya baridi. Alafu utaendelea kusoma tena, ikifika mara 50 utachukua yale makaa ya moto utaingiza tena katika yale maji ya baridi. Utafanya hivyo mpaka kwa idadi ya namba ya jina lake. Kama ule mtu namba yake ni 100, ina maana utaingiza makaa mawili katika ule moto. Kama namba yake labda ni 150, basi utaingiza makaa matatu katika ile makaa ya moto. Kama jina lake ni namba 10, basi utaisoma mara 10, kisha baada hapo utaingiza mara moja tu katika yale maji ya baridi. Alafu baada hapo ndio utayasoma majina hayo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuliyoyataja hapo, utayasoma mara 300. Kazi hii utaifanya kwa muda wa siku 2 ama kwa muda wa siku 3. Wallahi, ukimsomea mtu katika hali kama hiyo na mazingira kama hayo, kama alikuwa mkorofi, kama alikuwa mkali, kama alikuwa ni hivi, utamwona anakuwa rahimu, anakuwa mpole kabisa na poa kabisa kwako. Na hata atakapokuja kuzungumza na wewe, na unazungumza na wewe kwa uso wa bashasha na furahi, uso ameukunjua, ule ukali biidhnillahi taala unakuwa unaondoka kabisa biidhnillahi taala. Inshallah fanya hivyo, na kama hutaelewa basi unaweza kunitumia message WhatsApp kwa ajili ya maelekezo zaidi. Kama huwezi kufanya basi mtafute mtu anaweza kukufanyia akakufanyia biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.